Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Mama, leo tumejifunza vizuri. Mwalimu katufundisha tumeelewa hadi la.
Mwalimu nani kawafundisha?
Mwalimu Kalumie.
Naomi.
Mwalimu Kalumie ndo.
Sio kabisa.
Huyu hapa alikuwa anacheza alafu mimi ndio nilikuwa naisikia. Alikuwa ni Kalumie.
Aya, ni ndani.
Sasa mama, afu tumejifunza Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8.
Ehe.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Kweli.
Alafu mimi na moyo safi.
Na wewe unao? Na wewe? Aya, vizuri wanangu, nendeni sasa mkacheze.
Mama njaa.
Aya, nitie baba yako basi.
Odi. Shikamoo baba. Jambo baba, mama anakuita.
Sawa sawa, nakuja sasa hivi. Sawa mtoto mzuri. Haya, tangulia. Mke wangu, habari yako?
Nzuri mume wangu, karibu.
Asante, nilikuwa ndani, mtoto kaja kuniambia ananiita, ni kweli?
Nakuita, watoto wanasikia njaa. Sasa nilikuwa naomba hela japo kidogo nikawanunulie kitafunwa.
Ah, basi kaa tuongee, kaa tuongee. Ndio. Umesema unasikia njaa. Watoto wa
Ndio
sawa sawa, lakini hata kuchimba viazi leo.
majukumu yangu kabisa. Mume wangu naomba nisamehe kabisa.
Simama, simama, simama tu.
Jamani, jamani, mwanamke mpumbavu vunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kuwa huru. Vipi? Hapana, hapana. Unajua
Nimeshindwa hata kuchuma miogo.
samahani, hata mimi naomba msamaha pia.
Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, naomba nisamehe.
Hata mimi simama, simama tu mke wangu, simama.
Nisamehe.
Mbona unakuwa upo hivyo?
Nisamehe.
Simama tafadhali. Kaa hapo. Sasa mke wangu, nilijitahidi kuangalia angalia hela lakini sikupata. Lakini kwa muda huu nina shilingi 500 tu. Hiyo 500 hauwezi kununulia hata watoto chai oga.
Yesu, maana hata 500 inatosha sana kwangu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Uzuri wako napenda yani napenda ukiwa unatabasamu. Yani haujuagi kununa mke wangu, unajua?
Kweli?
Haya basi kuja chukua hii hapa. Hii hapa hela. Utawanunulia watoto. Amen.
Asante Mungu, barikiwe.
Ubarikiwe sana. Amina. Haya mimi narudi kupumzika sasa hizi.
Aya.
Yaani kwa kweli mwanamke akianza kujiandaa tangia saa 2 mpaka dakika hii bado linajiandaa. Mama Kanyau, Mama Kanyau, wewe gani hivyo bwana?
Jamani nakuja. Nakuja jamani, mbona mnanisumbua?
Tangia umeanza kujiandaa, nimesubiri, nimesubiri bado tu. Wewe mwana unataka nini lakini?
Jamani baba Kanyau, nakuja.
Halafu we hayo majibu yako we mwanamke we utakuja kuonana wabaya. Oh. Nitakuvuruga asubuhi asubuhi ni haribu na mudi ya ibara. We vipi wewe?
Unanisumbua unajua baba Kanyau.
Unasemaje?
Unanisumbua.
Unaweza ukanijibu mimi hivi?
Ndio.
Nije ndani nikiingia.
Mimi njoo. Wewe njoo.
Unasema? Halafu we mwanamke, sikia nikwambie, mimi ndiyo kinara kwenye hii familia. Takumomota makofi wewe.
Ni mamante, ni mamante.
Unasemaje? Unasemaje?
Nipige, nipige.
Wewe wakunijibu mimi hivi?
Nipige.
Pumbavu wewe. Unakaa unanijibu jibu hivyo mimi. Mimi ndiyo baba wa hii familia. Unaweza ukanipangia cha kufanya wewe? Wewe mjinga nini wewe? Na kinachokuuliza ni nini? Sina kuuliza wewe mwanamke. Kinachokuuliza ni
Yaani baba Kanyau wewe ujijui wewe jinsi ulivyo, jioni. Yaani unakara wewe mume wangu baba Kanyau. Sijui unasali nini wewe?
sasa sikia nikwambie, usinipande kichwani, sawa?
Unasali nini?
Mimi ni sauti ya mwisho. Unasikia? Kanisani unakwenda hauendi.
Siendi.
Unasemaje?
Siendi.
Hauendi kanisani.
Siendi baba Kanyau, siendi.
Hauendi kanisani. Ndiyo maana hauna adabu. Wanasema maandiko yanasema hivi, mwanamke anatakiwa kumpenda mume wake, anatakiwa kumfanyia utii. Wewe haunitii, na ndiyo maana hautaki hata kwenda kanisani. Shetani amekufunga wewe.
Hata mwanaume anajua ampende na kumthamini mume wake kama Kristo anavyolipenda kanisa lake.
Wewe mpende wapi wewe? Vimesha kushinda.
Wewe unasali nini? Wewe unasali tu bure kanisa.
Vimesha kushinda wewe.
Kama nenda wewe, nenda peke yako, mimi siendi.
Vya kutananye, vya kutananye.
Wewe baba Kanyau unaenda kasali peke yako, mimi siendi kanisani. Unasali nasali nini kanisani?
Ela ndugu yangu. Yangu. Brava hivi navyo. Vitoto visazali sana hivi. Wewe. Wewe Kanyaitoch wewe, wewe yangu wewe. Alafu wewe, hebu kaa. Leta bibi yangu, yangu. Ninasema hivi wote kaa chini hapa. Nikipandisha hasira zangu, mama yenu ameshanivuruga huko. Ndio nina hili sura kama ya mama yake. Shepu hili nalo. Utafikiria mlikuwa mmepandwa na pepo. Kaa chini hapo. Kwa watoto hata saa ngapi? Mbona hamjaenda hata Sunday school?
Hatuendi.
Kwenda hamsikiliza niwaambie.
Leo hatuendi.
Kwenye huu mji inaonekana mimi peke yangu ndio ninayesali. Nyinyi wote hamumjui Mungu. Mama yenu nimeshamamata makofi huko. Na nyinyi nitawavuruga sasa hivi. Unaniangalia kama unijui.
Wewe unaenda kusali?
Sali.
Umempiga mama afu unaenda kusali. Unaenda kusali nini sasa? Au wewe ndio unaenda saa 5 unarudi saa 5:30 eti umetoka kusali.
Bwana wewe. Bwana wewe.
Unatoka ibadani. Sasa hivi tutakuona hapa. Wewe unadoziki vipindi vya ibadani. Tutakuona sasa hivi hapa. Maombi.
Kukutana mahali hapa tena ni mpango wa Mungu, sio kwa akili zetu. Bwana asifiwe. Basi kwa wakati huu tusimame twende tukamsifu Mungu kwa ufupi sana. Baada ya hapo mengine yataendelea. Kama unapenda Yesu sema amen. Oh, kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Oh, ni Bwana. Amina. Kama umefurahi piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Amina. Basi wakati huu tutakwenda kusimama na kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya basi mtumishi Baba Kanyaitoch atasimama kwa ajili ya kutufungulia ibada yetu. Baba Kanyaitoch. Baba Kanyaitoch. Mtumishi karibu kwa ajili ya kutufungulia ibada yetu.
Watumishi, kwa kweli kwa leo sijisikii vizuri. Labda tuombe sasa kwa kweli.
Amina. Karibu mtumishi.
Baba, tunaomba uonekane katika ibada hii. Amen.
Basi wakati tunamkaribisha mchungaji, piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Mchungaji na Bwana.
Asante sana, asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana apewe sifa. Wakati niko nyumbani nafikiria tasema nini na kanisa la Mungu, Roho wa Mungu akasema na mimi, akaniambia ya kwamba kuna watu wanakuja kanisani wameacha vurugu nyumbani. Kuna watu wanakuja kanisani wameacha ugomvi nyumbani. Wengine wanakuja hawaelewani na wake zao. Wengine wanakuja wamegombana na watoto zao. Roho wa Mungu akaniambia leo niseme na ninyi juu ya habari ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakunipa nafasi ya kutoa huduma ya maombi. Mungu akaniambia huduma ya maombi tutafanya siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ninatoa kama utangulizi, ambaye kama kuna mshirika ambaye anaacha ugomvi nyumbani, leo ni mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuita moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mshiriki wangu, umshukuru Mungu tuweze kufunga ibada yetu.
Mungu wetu na Baba yetu uketie juu palipoinuka, tunakushukuru sana kwa muda huu. Amina. Twendeni na amani ya Bwana na Mungu awabariki. Haleluya. Amina, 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 amina. Yes. Tatizo ni nini? Ndio. Rafiki yangu, kiukweli unaniaibisha kweli. Kwenye ibada toka Sunday school tunasali pamoja, umeshindwa kuambia neno. Shida ni nini?
Hapana mtumishi, unajua nyumbani mambo mengi mengi mno, lakini nataka nikutoe hofu.
Ndio. Mambo mengi jamani. Basi ndio.
Ni mambo yangu tu, hata sio ya kifamilia, lakini niko sawa.
Ndio. Sawa sawa.
Niambie mtumishi mwenzangu,
Basi maana nilikuwa nakuandaa nisije nikasema kitu alafu nikaonekana kwamba kwa wakati huu haupo tayari kutokana na matatizo yako binafsi. Sawa.
mimi nisiwe tayari mimi, yani sema chochote mimi na wewe tena.
Lakini aya, sawa sawa. Tukae. Aya, tukae mtumishi. Mimi bwana leo na mke wangu hapa, unamwona anapendeza.
Namuona na wewe, kwani simuoni?
Umemuona. Mimi leo na mke wangu tumepanga kuja kukutembelea. Unasemaje? Mtumishi, mtumishi, nasema hivi, mtumishi, nasema mimi leo na mke wangu tumepanga kuja kukutembelea nyumbani kwako.
Aha, yani wewe unataka kuja, yani kuna sehemu unataka tukatembee kwa mtu tukamtembee.
Namaanisha hivi, mimi na mke wangu mzuri tumepanga leo kuja kukutembelea nyumbani kwako.
Sasa wabonye, lakini tatizo.
Ndio, ndio.
Mnataka muje saa ngapi?
Tunakuja saa 10 kamili. Ama kuna tatizo mtumishi?
Usijisikie vibaya, nimekwambia leo niko vizuri.
Kuna
Wewe kama shemeji usione niko hivi. Karibuni.
Asante shemeji.
Yaani mkija nyumbani mujisikie kama muko nyumbani. Karibuni sana. Nyinyi karibuni.
Basi sawa, hiyo saa 10 sisi tutakuja na mke wangu.
Sawa.
Saa hizi saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 kamili. Nakuja mimi, mke wangu na watoto wangu. Sawa mtumishi?
Hamuna shida jamani.
Aya, basi naona wewe bado upo kanisani, sijui unatafakari nini lakini
Haya. Naenda, nilikuwa nimesahau kama kuna kwenda nyumbani.
sawa sawa.
Twendeni tuongozane.
Mke wangu, twende, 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 twende. Twende mke wangu.
Hichi kiana kike nimeacha nimekimamata makofi we. Sijui kama kitanielewa. Mama Kanyau jamani. Eh? Mama Kanyau jamani, wewe mwanamke, wewe Mama Kanyau, nifungulie mume wako nimerudi jamani.
Haya mahubiri mazuri eti.
Mama Kanyau. Mama Kanyau.
Bei!
Ah jamani, nimerudi baba watoto wako. Mbona hivyo? Fungua basi murango nije tuyajenge.
Karibu.
Sasa habari za nyumbani Mama Kanyau.
Ulipoziacha.
Nilijua tu. Mama Kanyau, sikiliza nikwambie sasa kitu kimoja mke wangu.
Leo nimekuwa mke wa Baba Kanyau.
Sasa kumbe ni mke wa nani jamani?
Hivi Baba Kanyau, muondoka hapa umenimamata makofi mke wako umenimamata. Eti saa hizi mke wangu, mke wangu. Baba Kanyau sitaki, naomba uniache.
Mama Kanyau, kaa chini bwana. Sikiliza nikwambie Mama Kanyau. Chapo umetokea, lakini kuna jambo geni leo nataka nikueleze. Kuna wageni wanakuja. Kama unamfahamu Mama Utukufu na Baba Utukufu, leo wana ugeni nyumbani kwetu. Sasa wakija hapa wakakuta hii hali ya ugomvi, wale ni watumishi wa Mungu, watapeleka picha gani kanisani? Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kitu hicho. Jibu basi hicho.
Sikiliza wewe ongea.
Na wewe nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Tufiche haya leo ni bebe bebe, unionyeshe upendo. Wakishaondoka unaweza ukaendelea na unavyokuwa na wewe mwanamke. Kaa chini.
Unasemaje?
Ni bebe.
Mimi nikubebe wewe?
Ni bebe bebe, wakishaondoka unaweza karudia.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Mama Kanyau, jamani, mimi ndio baba watoto wako waungwana jamani.
Sitaki. Sitaki. Sitaki baba Kanyau jamani, baba Kanyau sitaki.
Na wewe kaa basi, na wewe tu yamalize.
Wewe mkorofi sana. Tena mimi wapi nataka nionyeshe live.
Mama Kanyau kaa chini bwana, kaa chini Mama Kanyau jamani.
Yaani nionyeshe maugomvi, niache usinishike baba Kanyau.
Kwa hiyo Mama Kanyau jamani, kaa chini tuyajenge jamani. Wewe ndo mke wangu, ni nani mwingine? Mungu kanipatia wewe, kaa chini jamani.
Yaani nakubeba leo tu yani.
Au mpaka nilie jamani na wewe mke wangu.
Nakubeba kwa leo tu.
Ni bebe. Haya sawa.
Yaani kwa leo nakubeba.
Yaani hapo ndipo waga napokupendeaga mke hapo hapo. Yaani hapo hapo.
Ni kwa muda tu. Kwa muda.
Namna.
Tu na tuzidi kuwasihi katika masomo yao.
Ila kweli mambo mengi bila Mungu hayawezekani nadhani, si ndivyo? Ni kweli kabisa. La pambara sandara sandara bo sandara po pambara tarangurazo sanda sikarangarora ratora basandarabo sandora basando.
Mmekuja kufanyeje hapa?
Mtoto wazuri.
Maua haya mmekuja kufanyeje hapa nyumbani? Hamna unga eti? Hamna unga.
Unasemaje mtoto?
Hamna unga, mbona mmekuja kwetu?
Na pepo tu limekupanda kwa saizi mtoto mzuri.
Jamani.
Utapona sawa?
Nyie maua eti
Sawa mtoto mzuri. I say. Odi odi humu ndani. Odi, odi, odi. Odi odi.
Karibuni jamani.
Shemeji, Bwana asifiwe.
Amina.
Baba Kanyaitochi.
Karibu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Karibu sana. Karibuni jamani. Karibuni. Tumefurahi.
Karibuni Baba Kanyau, karibu sana. Yaani jisikie kama uko nyuma. Sikutegemea kabisa kama utakuja nyuma. Yaani karibu.
Yesu asifiwe shemeji.
Amina shemeji, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Za hapa.
Marahaba. Nzuri, karibu.
Asante sana.
Karibuni sana. Karibuni sana. Mama nani? Mama Kanyau.
Mume wangu.
Mke wangu mpendwa.
Jamani baba Kanyau.
Jamani, hii ndoa yetu tuwaambie tuna amani ndani ya nyumba.
Ni kweli mume wangu.
Hapo ndipo napokupendea.
Yaani kweli kabisa mume wangu.
Sasa kawaangalia angalie huko.
Ndiyo mume wangu. Ni kweli kabisa.
Sawa. Unamuona mke wangu?
Sawa mume wangu.
Umemwona mke wangu umemwona?
Yaani mama nani nampenda baba Kanyau, nampenda sana. Ndi, yaani tunamshukuru Mungu.
Waambie yaani hapa ni furaha tu.
Yaani maisha yetu safi, pendo kama wote yani.
Yaani mimi nawatamani kwa kweli, nawatamani nyie. Ndio. Unajua nini mtumishi? Enzi zile wakati tupo wadogo wadogo, unakumbuka kipindi kile majengo ya Kaliua tunaenda Sunday school.
Vizuri. Aha, nimeshakumbuka kipindi kile tulikuwa tunakwenda kuogelea kuna ile bwawa la Elias Toto.
Hapo hapo nakumbuka kaka yako alikuwa anakupiga makofi.
Lakini nilikuwa nataka nikueleze kuhusu sifa za mke wangu mpendwa.
Ndio.
Sema chakula kimeiva. Nilikuwa nataka nikueleze tunavyoishi kwa amani hapa.
Nimeona.
Umeona? Umeona?
Ila amzidi mke wangu. Asante, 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 asante. Hatujaomba mtumishi, hatujaomba.
Tuombe. Mwenyezi Mungu bariki chakula ukitakase. Amen.
Amina.
Watoto jamani, watoto njooni mle.
Sawa sawa.
Watoto wangu njooni mle.
Ndio. Amina. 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 I say.
Tuombe kwa ajili ya chakula, tushukuru Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya chakula. Amina.
Wewe dogo. Mtunge huyo cheni, cheni, yes, ni hatari. Cheni, cheni tu. Wewe dogo, acha kula sana wewe.
Bwana mtumishi.
Wewe mtoto. Cheni, cheni,
Ndio, tumeona ukarimu kwenu, tumefurahi.
Sana, lakini siku nyingine na nyinyi mpange kuja kutuona, inapendeza sana.
Ndio. Wala usijali, usijali.
Kama maandiko yanavyosema, tazama inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja wakifarijiana kwa upendo, inapendeza sana mtumishi.
Ndio. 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 Na nimesema kwa kweli.
Na usisahau ya kwamba yani upendo ni nguzo moja ya Mkristo. Yesu alisema kabisa ni nguzo kubwa sana ya Mkristo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tupendane jamani.
Sawa.
Basi mimi na mke wangu, kwa niaba ya mke wangu tunawashukuru sana shemeji. Mungu awabariki.
Nashukuru sana, yani sana, mubarikiwe na yani mubarikiwe mno.
Amina. Amina. Amina.
Mubarikiwe jamani. Shemeji, mubarikiwe, endeleza na moyo huo huo jamani.
Amina baba Kanyaiteshi.
Baba, sawa sawa.
Tunashukuru, karibuni tena. Mungu awabariki.
Amina. Aya, tunaenda jamani.
Karibuni.
Oh,
Utukufu twende mwanangu.
aya, tunaenda jamani. Usiku mwema.
Aha. Muda umeisha.
Mama Kanyau, yani kwa kweli wameenda, lakini bado unanivuruga. Yani unanivuruga wewe mwanamke. Kaa chini hapo.
Mimi tena.
Kaa chini. Kaa chini nimesema. Wabayete sewe mugore gore. Tafikiri vipeo ba bure. Yani ugeri wa siku moja unamaliza karibia matumizi ya 50,000.
Aha, kumbe ningekorogea uji tena wa chumvi.
Ili tu nijue kwamba change haijabaki mpaka kachumbari zipo, sijui nini zipo, mirazini kila kitu unaweka ili change nijue haijabaki. Wewe mwanamke wewe unanitafuta. Wewe unanitafuta.
Jamani, hivi baba Kanyau nifanyaje mimi ulione kitu kila kifanya kibaya? Aya, nipige.
Kibaya wapi?
Nipige.
Alafu unapenda kumbe kupigwa.
Nipige.
Unapenda kupigwa, si ndio? Unapenda kupigwa. Ah, nikupige. Nikupige. Nikupige.
Nipige.
Wewe.
Ah, nimesahau Biblia yangu kwao. Hebu tafadhali tuwahi, twende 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 twende. Odi humu ndani. Odi. Odi. Jamani, watu wanafikiri, hebu tuwahi tuwahi tuwahi. Rafiki yangu. Rafiki yangu, vipi tena? Mbona kama amani haipo?
Nyoka amemgonga.
Ah, jamani, mimi nimepita hapa nasikia mangumi kweli. Hivi inakuja kweli? Hebu mtumishi kaa kwanza hapa, kaa. Unajua sio picha nzuri mtumishi, sio picha nzuri. Ni nini? Ni
Bana. Mambo ya kifamilia bana. Si unajua Mama Kanyaitochi mgomvi sana.
ndio.
Msikilize na yeye.
Ah, mama mtumishi, hebu shika shika shika. Shida ni nini?
Yaani baba Kanyau amezidi mtumishi, yani amezidi ndani ni ugomvi. Yaani kweli mmekuja hapa ila hatuna amani wala hatuna raha. Sema tu tulionyesha tu kwa upendo, yani kwa muda, kwa upendo kwa muda.
Haya mambo hatuwezi kuyaamua kabisa, ila Mungu tu ahusike.
Yaani yeye mwenyewe ndo alisema kwamba tuonyeshe tu upendo kwa muda. Ila hatuna amani kabisa hapa, hatuna amani.
Mungu ahusike. Alo mchungaji.
Jamani, hivi mmesahau kwamba nyinyi ni kioo kwa jamii, eh?
Mchungaji.
Mbona mmekuwa hivi jamani, mnapigana pigana baba Kanyau?
Mchungaji. Upo wapi saa hizi? Ofisini. Basi huko kwa nani, kwa baba Kanyaitochi
Okay, Baba Kanyau. Ndio.
kuna katatizo kadogo kametokea. Tafadhali wahi sana haraka.
Okay.
Ndiyo, wahi sana.
Basi sawa.
Sawa mtumishi, fanya haraka.
Haina shida.
Tunakusubiri.
Haina shida.
Amina. Najua mambo ambayo unayafanya ndoani hayatuhusu, lakini karibu mchungaji, karibu karibu karibu.
Odi.
Karibu mchungaji.
Habari za muda.
Oh, ni nzuri tu. Karibu sana, karibu sana mchungaji.
Baba Kanyau. Habari za hapo. Nzuri. Vipi tena? Tumepata msiba. Baba Kanyau.
Naam mtumishi.
Tumepata msiba. Mbona kuna vilio? Ha? Hebu niambieni kuna kitu gani kimejitokeza?
Sasa bwana, sisi ngoja tuache mbaki. Mke wangu, twende twende twende. Biblia yetu hii hapa. Wow.
Eti kuna kitu gani kimejitokeza baina yenu?
Yaani mchungaji, baba Kanyau tangu tufunge ndoa, yani amekuwa ana tabia mbaya sana.
Ndio.
Humu ndani hamna amani kabisa na watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Anakuja kanisani anasali tu bure.
Oh, haleluya, haleluya.
Yaani hatuna amani mchungaji.
Ase.
Pole sana, pole sana. Hebu nimsikilize na Baba Kanyao. Baba Kanyao, naona niambiaje mtumishi?
Yaani kwa kweli bana, huyu mwanamke huyu sema tu bana, katika ndoa ndo hivyo mpaka mtu afe ndo, lakini mimi ningeachana naye kwa
Nakusikiliza Baba Kanyao. Ndio. Ndio. Lakini unajua kwamba sisi walokole hatuna taraka. Ukitaka kupata talaka kwa mlokole hiyo haipo. Mungu anasema ya kwamba alichokiunganisha yeye mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Sasa wewe unapata ujasiri wapi wa kusema kwamba ingewezekana labda ungeachana naye? Kwanza ni kitu gani kinachosababisha muwe na ugomvi ndani ya nyumba?
mwanamke ana kiburi.
Ana kiburi kabisa kabisa. Ah, oh, likola ikola sika. Oh, shida baba baba baba. Ana kiburi. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwa sababu sisi ni watu tunaomjua Mungu, inabidi tutembee na jinsi yapendavyo Mungu. Ukiona mwenzako kapanda juu, wewe jaribu kushuka chini ili mwende sawa. Ukiona amekukosea, na wewe ukijua kwamba nimemkosea mume wangu, nimemkosea mke wangu, unajaribu kujishusha. Hiyo ndio ndoa. Hebu twende tukasome maandiko kwanza kidogo. Tukisoma Zaburi ile sura ya 23 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninyi mmeshamkataa Mungu kuwa mchungaji wenu, mmeshamweka kando. Laiti mngeendelea kumlilia Mungu, kumhitaji kuwa mchungaji wenu, basi haya mambo ya ugomvi yasingetokea. Sasa ninaomba muombane msamaha na hili jambo lisije likajitokeza tena, kwa sababu neno la Mungu linasema mume atampenda mke wake kama anavyoipenda nini? Anavyoipenda nafsi yake. Kwa hiyo marumbano ndani ya ndoa hayatakiwi. Mnawafundisha nini watoto wenu? Wataiga tabia gani kutoka kwenu? Hebu ninaomba muombane msamaha kwanza, alafu twende tumuite Mungu kwa dakika chache. Ombaneni msamaha, twende tumuite Mungu.
Mama Kanyau, Mama Kanyau, neno la Mungu limenigusa. Naomba unisamehe mke wangu, turudie ule upendo wa mwanzo, ule wa kwenye harusi. Jamani, naomba unisamehe mke wangu, nisamehe. Nilikuwa nakukosea mke wangu, Mama Kanyau.
Nimekusamehe.
Jamani, ni wewe peke yako, hakuna mwingine tena, haki ya Mungu. Samehe sana mke wangu.
Nimekusamehe. Nimekusamehe Baba Kanyau.
Usilie Baba Kanyau. Sasa kwa sababu mmeshasameana, hebu tupige magoti niende kumwita Mungu awabariki. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naacha mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, turudishe upendo mimi na Mama Kanyau.
naja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, tunaomba utusamehe, turudishie upendo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba wa dunia, ninakuita tena wakati huu ukawabariki, upendo wao ukarudi tena. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Awabariki.
Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shedrack Gauta Continua, nimeigiza kama mtoto mtukutu aso nzanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Imani Bosco, nimeigiza kama mtoto katika familia ya upendo na amani na nimeigiza kwa jina la utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oliver Jackson, nimeigiza kama mtoto mtukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abel Samsoni, nimeigiza kama kwenye familia ambayo ina upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosemary Nzovu, nimeigiza kama mke nyumba ambayo haina amani na haina upendo, ila siombi iwe hivi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Leina Peter, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimeigiza kama mama bora katika familia ya watu waliookoka, na nilifanya vile ambavyo takiwa wamama wa FPCT wafanye ili waishi yale maisha ambayo yanatakiwa kuwa kioo kwa jamii. Watu wengine wazidi kuangalia, waige hayo maisha, waishi hivyo na wamezao. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tumechoka sana. Kwa majina yangu naitwa Zefania Pascali, nimeigiza kama baba mwenye upendo. Lakini nimeigiza kama baba mwenye upendo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Baraka Makala, nimeigiza kama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Peter Yared Damiano. Katika igizo hili nimeigiza kama Baba Kanyaitochi. Ilikuwa ni baba ambaye siishi vyema na familia yangu. Yaani mimi kuondoka nyumbani huko nimevurugana na familia yangu, kwenda kusali mimi naona kitu cha kawaida, kuacha nimepiga nimevuruga na sahau, wakati ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho igizo hili tumelileta kwenu ni kwa ajili ya kufundisha, kwa sababu kuna familia zinaishi ni za, lakini unakuta wanaishi katika maisha yasiyompendeza Mungu. Yaani mtu anakuwa yeye ni ana wokovu, lakini anaishi kama watu wa mataifa. Wanapokuja wageni anaonyesha sura ya tabasamu na nini, ila akishaondoka wanarudia katika hali yao ya zamani. Lakini igizo letu pia tumelimaliza, tumeona kwamba unatakiwa kumrudishia Bwana Yesu Kristo maisha yako, umuombe msamaha, muombane msamaha, wote mrudi kwa Yesu na muendeleze kuishi vizuri. Igizo letu la sikukuu hii ya vijana na watoto lilikuwa linaelimisha hicho. Tunamaliza.
Amina. Hitimisho, tunapenda kusema ya kwamba pale ambapo tumewakwaza, tafadhali mkiwa kama wazazi, mkiwa kama walezi, tunaomba mtusamehe, lakini pale ambapo tumegusa, tafadhali maneno haya yawajenge na Mungu awabariki.